Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unalipwa mshahara unauona ndio huu kwa mkono, lakini ule mshahara unauhesabia mahesabu, unaingia kwenye mambo tofauti tofauti. Hauna tofauti na mfalme Ahabu, mfalme wa Israeli. Maana Beni-Hadadi anamwambia kwamba pesa zako na dhahabu zako ni zangu, pamoja na kuwa utakuwa unapata zile pesa kama ushuru, lakini mwisho wa siku mimi mfalme Beni-Hadadi ndio nitakuwa katika control ya hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nataka nimuongeleshe siku ya leo, ambaye yule mtu akishalipwa mshahara, yule mtu ule mshahara, kuna deni ambao umekopa, kuna shule inafaa kulipwa, unaangalia unaona kwamba utenge kidogo kwa sababu ya sherehe. Ukija kuangalia ile pesa ambayo inakusaidia out of 50,000, out of milioni 1 ambayo unailipwa mwisho wa mwezi, unapata kwamba kuna ile imeingia kwa magonjwa, kuna ile ingine imeingia kwa usherati, kuna ile ingine ambayo imeingia kwa vitu kwa ulevi. Unakuja kupiga mahesabu, unakuja kuona kwamba ile pesa imekusaidia out of hiyo pesa yote ni kama 5,000 na unalipwa karibu 50,000. Sasa hii pesa ingine imeenda wapi? Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa 3, Beni-Hadadi anamwambia mfalme wa Israeli ambao ni mfalme Ahabu ya kwamba pesa zako na dhahabu zako ni zangu mimi. Nadhani kuna watu ambao wanaweza kuwa wanamcheka mfalme Ahabu, wanamwambia kwamba kwa nini unakubali huyu mfalme akutishie kwa namna ile. Lakini kuna watu ambao leo hii wametishiwa na maroho ya ulevi, maroho ya uasherati kwa namna ile, kwamba unapata pesa lakini mwisho wa siku ile pesa haiko katika control ya maisha yako, hauwezi ukaicontrol ile pesa. Ndio maana utaona kwamba kuna mtu analipwa milioni 1, lakini yule mtu ukifuatilia amekopa pesa kwenye benki. Watu wengine mtu analipwa kama 50,000, analishi nyumba ndogo tu, lakini mwisho wa siku unakuja unaangalia kwamba huyu mtu lazima akope, amekopa madeni. Ule mshahara ukija kuingia, unaingia kwenye madeni, unaingia kwa magonjwa, unaingia kwa vitu zingine tofauti, unaingia kwa ulevi, kwa sababu pamoja na kuwa ile pesa unaipata, lakini you are not under the control, yani hauko katika control hiyo pesa, you are not over the control of that money. Yaani huwezi ukacontrol hiyo pesa, inakontroliwa na vitu zingine tofauti ama na watu wengine tofauti. Beni-Hadadi anamwambia mfalme wa Israeli ya kwamba pesa zako na dhahabu zako ni zangu. Anapozungumzia kuhusiana pesa, anaongelea kuhusiana na uchumi wa nchi ya Israeli, kwamba baada ya kuwa mumerokota pesa, baada ya kuwa mmepata pesa, ile pesa, namna ya vile ambavyo nchi ya Israeli watatumia hiyo pesa, mfalme wa Beni-Hadadi ndiye atakuwa ako katika control hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo hii ninapoongea, zile pesa ambazo wanarokota, zile pesa ambazo wanazipata zinakuwa controlled na mizimu ya kwao kule wametokea, zinakuwa controlled na anga ya eneo lile ambao wanakaa. Maana kuna watu wanaitwa wakuu wa anga. Wakuu wa anga ni mtu kabisa ambaye alienda kuchukua mashetani ama majini, na alipochukua yale mashetani yanachukua sura ya huyo mtu yao mashetani, naenda kukaa kwenye anga. Yakikaa kwenye anga yanafunganga anga za mtu yeyote yule ambaye atakuwa anatafuta pesa kwa njia ya kimungu. Huyo ndiye anaitwa mkuu wa anga. Na kila eneo ambao unapoenda kuna kuanga na watu wanaitwa wakuu wa anga ambao wana control area ile katika anga, kiasi kwamba ukiomba maombi yako ndio yajibiwe, lazima uwaondoshe hao wakuu wa anga katika anga. Maana kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lazima ujue principles za kupigana vita ili kwamba urudishe kile chako ambacho kimeibiwa. Maana inawezekana unatia bidii, lakini mwisho wa siku zile pesa unazozipata, chochote ambacho uko nacho hauwezi ukakicontrol. Kuna mtu mwingine ana control hicho kitu. Wengine pesa zao zimekontroliwa na maroho za majini. Yesu alipoenda Kapernaum, maandiko anasema ya kwamba akakosa pesa hata ya kulipa tax, maana pesa ya eneo ile ilikuwa imemezwa na samaki, ilikuwa imemezwa na maroho za majini ambazo zilikuwa zinakaa kwenye maji.
Yesu akajua principle, akajua ya kwamba Kapernaum kwa sababu ni mji umezungukwa na maji mengi, lazima kuna maroho za majini ambao zimekamata pesa. Maroho za majini zinakuanga na tabia ya kukamata pesa za watu, kukamata uchumi wa watu. Yesu akamwambia Petro, enda utege samaki yule wa kwanza. Ukimpata huyo wa kwanza, utapata amemeza pesa. Sasa nikuulize swali, yule samaki alikuwa amemeza pesa, kwani samaki wanakulanga pesa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba kuna watu ambao pesa zao zimemezwa na maroho za majini. Kuna watu ambao wamemezwa wazima wazima na maroho za majini ambao ni masamaki wanaokaa kwenye bahari kama vile Yona alikuwa amemezwa. Kuna watu ambao wamemezwa. Ndio maana topic yangu ni amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Hauwezi ukaelewa hii topic mpaka nikuelezee vizuri, ujione vile ambavyo umemezwa na shetani, uone vile ambavyo akili zako zimemezwa. Maana inawezekana ikawa akili zako ndio shetani amemeza. Unafikiria vitu ambazo hazizalishi chochote kwenye maisha yako, maana uko ndani ya samaki, umemezwa na shetani. Unajaribu kuwaza chochote akizalishi matunda. Mikono yako imemezwa na shetani, iko ndani ya masamaki walio baharini, maroho za majini. Miguu yako imemezwa, hauwezi ukapiga hatua. Maandiko yanasema ya kwamba Beni-Hadadi akamwambia mfalme Ahabu ya kwamba pesa zako na mali zako, kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa 3, enda usome kwa wakati wako. Anamwambia pesa zako na dhahabu yako ni mali yangu mimi. Pamoja na kuwa utakuwa unapata ile pesa, pamoja na kuwa ile kanisa itakuwa inaingiza pesa, pamoja na kuwa ile biashara utakuwa unampata pesa, lakini pesa yako inakuwa controlled na anga ya eneo ambalo unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukajua namna vile ambavyo unafaa kujitoa katika matumbo za masamaki. Kwenye kitabu cha Ayubu, huyu ni Ayubu anaongea kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 20 na mstari wa 15. Anasema amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Kuna wakati Ayubu mali zake zilikuwa zimemezwa zimemezwa na shetani. Usidhanie kwamba kule kupotea kwa mali zake ilikuwa ni kawaida, ilikuwa kawaida. Maandiko kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa 4 utakuja kusoma kwamba shetani alihusika pale. Aliachia roho ya woga kwa Ayubu, na Ayubu alipostuka, badala ya aanze kuomba, aanze kuvunja na kukataa, aanze kujitoa, aliamua kustuka, na alipostuka mali zake zikaibiwa. Majirani wake waliokuwa wanakaa na Ayubu walikuwa wanakaa vizuri, lakini wakati ule ambapo Ayubu ama wakati ule shetani alipata nafasi ya kumeza mali za Ayubu, hata wale ambao walikuwa ni marafiki wa Ayubu walikuwa wanamzunguka waligeuka kuwa maadui zake. Kila eneo ambao unaenda ujue kwamba kuna watu wanaitwa wakuu wa anga, wanatawala anga lile. Kama unaishi Nairobi, kama unaishi Kisumu, kama unaishi Mombasa, ujue kwamba ukienda Mombasa lazima kuna maroho zilizo za majini ambazo zinameza mali za watu kule. Ndio maana mtu anaweza akaenda Mombasa akarudi akiwa hana chochote, kwa sababu mali zake zimemezwa na masamaki wa baharini, zimemezwa katika maji. Ndio maana unaona kwamba kwa sababu majini ya Mombasa amemeza mali za watu wengi, kila mtu akitaka kutajirika anasema anaenda baharini nje, naenda Mombasa. Wanaenda wanachukua majini ambayo ziko na pesa, majini ambayo zimeiba hatima za watu kule, zikanyang'anya watu pesa zao. Maana hatima yako ikiibiwa, hata pesa zako zote zinaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Mfalme Beni-Hadadi akamwambia Ahabu ya kwamba mali zako ama fedha zako na dhahabu zako zote zitakuwa ni zangu. Mimi nina imani ya kwamba kuna mtu naongelesha ambaye anapata pesa, lakini zile pesa hawezi akazicontrol zile pesa. Kuna mtu mwingine tofauti ana control pesa zako. Wewe ndiye mtu ambaye nimetumwa kwako siku ya leo nikuambie ya kwamba wanaweza wakameza mali zako, lakini kama utamtafuta Bwana, oh my God, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako?